Ibunji TV inaendelea kutoa masomo yanayohusiana na elimu na elimu za mimea, elimu za wanyama, elimu pia za mitishamba kadha wa kadha. Sasa kuna mafuta ambayo yamekuwa maarufu. Unajua kuna watu maarufu, kuna vitu maarufu, lakini pia kuna mafuta maarufu. Naomba niwasihi pia, kabla sijaendelea kutoa somo hili, naomba msubscribe, mlike na kushare pia, hata pia na kucomment pale ambapo nakuwa hujaelewa, na kucomment pia kwa kusupport pale ambapo nakuwa umeelewa. Haya ni mafuta ambayo yamekuwa maarufu, tukiachana na watu maarufu. Sasa haya ni mafuta maarufu ambayo yanajulikana kwa jina la Muosha Fedha. Ni mafuta ambayo yanasaidia sana watu wengi wengi wengi, na yatazidi kusaidia kama tutayatumia kwa imani zetu. Kazi ya kwanza ya mafuta haya ya Muosha Fedha. Kazi ya kwanza ya mafuta haya ya Muosha Fedha, kwa sababu kwanza neno lenyewe linaitwa muosha. Muosha maana yake huwezi ukaosha kitu kama ni kisafi. Tunaosha kitu kama ni kibaya, au tunaosha kitu kama ni kichafu. Kwa hiyo popote utakapohitaji mafuta haya, usisite kuwasiliana nami Dr. Fungilwa, utayapata. Napatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, Chalinze. Kazi mojawapo ya mafuta haya ya Muosha Fedha ni kuondoa nuksi, balaa na mikosi kwenye mwili wako. Unafanyeje? Tumia kuoga siku 7, oga sehemu safi, oga tumia kifuniko kimoja asubuhi kuoga na kifuniko kimoja jioni. Unaoga kwa kutumia na chumvi ya mawe, unaoga sehemu safi. Na pia kazi nyingine pia ya mafuta haya ya Muosha Fedha, unaweza ukatafuta mafuta haya ya Muosha Fedha ukatumia kuvuta, kupata mvuto wa kupata pesa, pesa zimiminike, pesa zijae. Unafanyaje? Tafuta mafuta haya ya Muosha Fedha, tafuta na noti ya shilingi 10,000, tafuta na udidua, tumia kuifusha hiyo noti yako kila siku saa 9 usiku. Tumia kufusha kwa huo udidua, huku mafuta haya umepaka kwenye pande zote mbili za noti, basi pesa zitamiminika, hutoishiwa pesa kwenye pochi yako, hutoishiwa pesa kwenye drawer yako, hutoishiwa pesa pia kwenye wallet yako. Kazi nyingine pia ya mafuta haya ya Muosha Fedha ni kumvuta mtu yoyote yule ambaye unamhitaji. Unafanyeje? Jipakae mafuta haya kwa manuizi huku kitaja jina la muhusika, alafu then nenda kaonane naye au mpigie simu muda huo huo baada ya kujipaka. Na kumbuka, fanya haya mazoezi yote ukiwa msafi kwenye mwili. Manake fanya mazoezi haya kama huna nuksi, huna mabalaa, huna mikosi kwenye mwili wako, sababu mikosi ni vifungo, na kama mikosi ni vifungo, basi unaweza ukafanya jambo lisifanikiwe. Kwa hiyo kama huna mikosi na mibalaa kwenye mwili, ukifanya jambo hili inshallah utafanikiwa. Lakini pia kazi nyingine ya mafuta haya pia ya Muosha Fedha ni kuomba kazi, kuombea kazi. Jipakae unapoenda kuomba kazi, jipakae zile sehemu zinazoonekana, jipakae kwa manuizi ya kukubalika kwenye kazi hiyo utakapoenda kuiomba. Na wasisitiza kwamba uombe kazi ambayo una uwezo wa kuifanya, sio wewe ni mkulima unaenda kuomba kazi ya uhandisi. Hapana, fanya au omba kazi ambayo utaweza kwenda kuifanya pindi utakapoipata. Lakini mafuta haya pia yanafungua riziki, yanafungua neema, yanafungua baraka, yanaweza yakafanya pia kukuletea wageni kwenye nyumba yako, kukuletea wageni katika ofisi yako, kukuletea wageni katika kila sehemu. Unafanyeje? Tumia kupaka kwenye kona zako za nyumba, tumia pia kudekia kwa siku 7 kwa manuizi ya kile unachokihitaji. Kwa hiyo mafuta haya ya Muosha Fedha, ndugu zangu, tuyatumie kwa manufaa mazuri ili tupate faida nzuri. Na wasihi pia wale wote ambao mnasumbuliwa na maradhi ya kuweseka nyakati za usiku, msisite kunitafuta, tiba yenu iko. Na pia wale wote ambao mnasumbuliwa na maradhi mbalimbali, na mfano wa maradhi ni kama maradhi haya yanayoonekana hapa kwenye Kwenye picha yenu. Kama umekuwa wewe ni mhanga wa maradhi haya, basi usisahau kunitafuta ili nipate kukuhudumia, kwa sababu mponyaji ni Mungu na sisi binadamu ni kama madaraja. Lengo watu wenye shida au mtu mwenye shida basi apite juu yetu. Nadhani kuna namba unazoziona hapa juu ya video hii, ni namba zangu mimi Dr. Fungilwa, na utaona hapo nimeeleza kwamba napatikana Njombe, Zenge Chalinze, na haya ni miongoni mwa maradhi ambayo nayatibia. Nashukuruni sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, tustawi kwa faida nzuri za miili yetu na roho zetu. Amina.